Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mkononi mwangu niko na gazeti. Hii gazeti ni ya The Standard. Ni ya The Standard, na ukiangalia page 2, Wednesday page 2 inaonyesha Jesus Winner. Inaonyesha Jesus Winner Ministry iko pale kama inaweza onekana, na tunamuona pale Mama Mbugua kwa pale na ushers wameshikilia pale na waheshimiwa wako pale. Kwa hivyo inaonyesha kwenye hii gazeti inaonyesha wanasema kuhusu mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wa gazeti wanajaribu kushangaa hii kanisa, kwani watu wanavaa vizuri namna gani mpaka waheshimiwa wanafungwa maleso. Pigieni Yesu makofi tafadhali.
Yes. Yes.
Na ni kwa sababu ya hiyo reason nataka tuimbe wimbo ambao unasema kuhusu kuspread Yesu Kristo kupitia kwa matendo. Amen.
Amen.
Si lazima uende ukuwe na crusade ndio uhubiri Yesu. Unaweza kuwa tuna matendo mazuri na yakaweza kumfurahisha Mungu.
Mungu.
Hata watu wa magazeti wakashangaa wakasema, "Hey, kwani hii kanisa mpaka Mheshimiwa Shebesh ndio huyo hapa ametwangwa leso ya white." Pigia Yesu makofi.
Yes.
Na Mama Mbugua na ushers wote mbarikiwe sana kwa kazi nzuri. Kwa hivyo wimbo ambao tunaimba siku ya leo unasema kuhusu kuspread Yesu Kristo kupitia kwa matendo. Thank you very much. Twende kazi. Tuko hapa tumeokoka kwa sababu tulisikia injili kwa makanisa, manyumbani, crusade na sehemu zingine zote. Na tunawaambia Kristo ya kwamba wacha matendo yetu yakaweze kumfurahisha Yesu Kristo popote tunapoenda kama Jesus Winner na nchi mzima, ili Yesu Kristo akaweze kutukuka. Tulikuwa huko, sasa tuko hapa, tunaenda kule na bado twajikaza, tutafika huko huko Mwana Kondoo alipo. Tulikuwa huko
Na sasa tuko hapa, tunaenda kule na bado twajikaza, tutafika huko huko
hey, hey, yeah.
Mwana Kondoo alipo. Nitasimama tena imara kueneza neno lake Bwana, nitachangia kuyavutia mataifa ya ulimwengu kwake. Nitasimama tena imara kueneza neno lake Bwana.
Sasa tuko hapa, tunaenda kule na bado twajikaza, tutafika huko huko, hey, yeah. Mwana Kondoo alipo.
Tulikuwa huko na sasa tuko hapa, tunaenda kule na bado twajikaza, tutafika huko huko
Hey,
Mwana Kondoo alipo. Nitasimama tena imara kueneza neno lake Bwana,
nitachangia
nitachangia Nitasimama tena imara, kueneza neno lake Bwana.
Kueneza, nitachangia, kuyavutia,
Nitachangia kuyavutia mataifa ya ulimwengu kwake.
nitasimama, tena imara.
Nitasimama tena imara, kueneza neno lake Bwana.
Wewe kama Mkristo, ningependa kuuliza swali moja. Je, unamwakilisha Yesu Kristo katika mahitaji yako, katika biashara yako? Nini hiyo ambayo unafanya? Je, inamwakilisha Yesu Kristo? Tazama matendo yako, jinsi ya kumtangaza Yesu Kristo. Yafaa mavazi yako yakaweza kumweleza Yesu Kristo. Njia zako zote zimwendeze Yesu Kristo. Hata biashara yako, matendo yako, kuongea, kila kitu ikaweza kumhubiri Yesu Kristo, ili siku ikija ya Yesu kurudi tukaweze kukua tayari. Tazama matendo yetu ikaweze kukua mzuri, biashara zako, kila kitu ikamfurahishe Mungu, na Mungu atatenda maajabu. Nitasimama,
Tutasimama tena imara, kueneza neno lake Bwana.
nitachangia, kuyavutia,
Nitachangia kuyavutia mataifa ya ulimwengu kwake.
nitasimama,
Nitasimama tena imara, kueneza neno lake Bwana.
nitachangia, kuyavutia
Nitachangia kuyavutia
mataifa,
mataifa ya ulimwengu kwake.
nitasimama,
Nitasimama tena imara, kueneza neno lake Bwana.
nitasimama tena imara kueneza neno lake Bwana. Nitachangia kuyavutia mataifa ya ulimwengu kwake. Thank you.
Yes.